Tunamtukuza yeye aliye juu ya vyote,
We glorify him that is above all, that has blessed us for the glorification of his name.
ambaye ametuweka kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen.
Amen.
Na hongereni sana kwa ibada
And great congratulations for the service of this morning.
ya asubuhi. Nawapenda wote katika jina la Yesu.
I love you all in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Wacha niseme Mungu wetu ni Mungu wa neema na ni Mungu wa baraka, na ndio maana tuko jinsi tulivyo leo.
Let me say our God is a God of grace and is a God of blessing. And that's where we are, the way we are today.
Wacha nirudie tena, tumebarikiwa.
Let me repeat, we are blessed.
Amen.
Amen.
Niko mahali hapa kuwakilisha baraka za Mungu
I'm here to represent the blessing of the Lord upon your life.
katika maisha yako. Lakini pia niko mahali hapa kuwakilisha sauti ya Mungu na macho ya yeye aliye juu.
I'm also here to represent the voice of God and the eyes of the one that is above.
I don't know kwamba wewe umejipanga kwa lipi, lakini nataka nikwambie yuko Mungu mahali hapa.
I don't know how you're prepared, but I want to tell you there is God in this place.
Amen.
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 Na yupo kwa ajili yetu
And is here for our sake.
na anatupenda.
And he loves us.
Amen.
Amen.
Wangapi wanampenda Mungu?
How many do love God?
Amen. Hallelujah.
Amen.
Tunamtukuza Mungu na tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu.
We glorify God and we give thanks unto God because he is God and he remains to be God.
Amen.
Amen.
Jambo la kwanza, nitoe pole
The first thing, let me give sorry the Church of God,
kwa kanisa la Mungu duniani kote,
all in all universe,
lakini pia nitoe pole kwa Watanzania kwa ujumla,
and also say sorry to all Tanzanians
kwa mpendwa wetu ambaye amelala.
for our beloved one that has slept.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni shujaa
It's a hero that have fought for faith
aliyepigania imani katikati ya siasa.
at the midst of politics.
Hata hivyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yake.
Despite of all, we thank God for him.
Amen.
Amen.
Ninajua hichi ni kipindi kigumu sana kwa wengi.
We know this is a tough moment for many.
Haleluya.
Amen.
Ni kipindi kigumu sana kwa wengi kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kustahimili kilichotokea kirahisi.
It is a very tough moment for many because no flesh or human being can matter.
Unless neema ya Mungu ipo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
The grace of God is available.
Haleluya.
Amen.
Lakini niseme kitu kimoja, aliyelala ni shujaa aliyepigania imani katikati ya siasa.
But let me say one thing. The one that slept is a hero. The one that's fought of faith at the midst of politics.
Tangu nimezaliwa na tangu nimejua Yesu na tangu nimeingia katika Kristo na tangu nimeitwa na Mungu, sijawahi kumuona mwanasiasa aliyemkiri Mungu wazi wazi.
Since I was born, and since I knew Jesus, and since I've entered in Christ, and since I've called God, I've never seen a politicians declare God.
Amen.
Amen. In politics.
Ninajua mioyo ya wengi inasononeka na imeinama, na wengine wanalalamika,
I know the heart of many are in sorrow, they are down, and many are lamenting,
na wengine pia wanamdhihaki Mungu.
and others are condemning unto God.
Hebu niseme kitu cha kwanza, Mungu ni Mungu na ataitwa Mungu, na hata mwanadamu asipokubali bado Mungu ni Mungu.
Let me say, I have been meant to go God. If man does not agree, will remain to be God.